Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam.
Wasallam.
Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim.
Al-Alim al-Hakim.
Ndugu Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa barakatuh.
Leo kuna watu walinihitaji na kunitaka kwamba tusisomeshe darsa la hija tu, lile la mirathi tukaliacha.
Leo watu walinihitaji kutaka kwamba darasa la hija mirathi tukaliacha.
Darsa la mirathi nalo ustadhi usiliache, kwa sababu linatukumbusha na kutufahamisha mambo muhimu ambayo hatuyajui.
Mirathi tuliache kwa sababu linakumbusha na kufahamisha ambayo hatuyajui.
Kwa hivyo, kwa maombi hayo, leo tutasoma mirathi, kesho tutasoma hija.
Kwa hivyo hayo mirathi, kesho tutasoma hija,
Siku inayofuata tutasoma mirathi, siku inayofuata tena tutasoma hija.
mirathi, tunafuata tena tutasoma hija.
Na leo tutamuona binti anarithi nini.
Na leo tutamuona binti anarithi nini.
Leo tutajifunza binti anarithi nini kwenye mali ya mzee wake.
Funza binti mali mzee wake.
Tunaposema binti ni mtoto mwanamke, mtoto mwanamke, lakini sio mtoto wa kike.
Binti ni mtoto mwanamke, mtoto wa kike, hakina mtoto.
Kike hakina mtoto, ni lugha kikweli si nzuri.
Kwa nzuri,
Tunatakiwa tuseme mtoto mwanamke.
mtoto mwanamke.
Leo tumtizame binti, na ndio hawa mabinti wao huwa wanaona kwamba Uislamu kama umewadhulumu vile kwa kuambiwa kwamba mwanamume anapata mbili na mwanamke anapata moja, huwa wanaona kana kwamba Uislamu umewadhulumu, wakati si kweli, bali anayerithi kidogo kati ya mwanamume na mwanamke, mwanamume ndiye anarithi kidogo kuliko mwanamke.
Leo hawa wanaona vile anapata mbili anapata, Uislamu umewadhulumu. Kweli, bali na mwanamke, anarithi kidogo mwanamke.
Kwa sababu gani?
Sababu gani?
Mwanamke akichukua moja na mwanamume akachukua mbili, bado matumizi tokea siku ile ile aliyochukua mirathi.
Mwanamke moja mbili,
Kama huyu binti hajaolewa, matumizi anatakiwa atoe huyu kaka, wala dada haambiwi toa matumizi, hela yake anaiweka mfukoni, na kaka anaingia kwenye majukumu ya kumlisha yule dada yake.
hajaolewa, huyu kaka kwa matumizi yake anaweka mfukoni, ingia yule dada yake.
Na hata binti ikifikia pahala anaolewa, kaka anawajibika kusimamia na masuhulia yote ya kipesa mpaka dada yake aolewe na aende nyumbani kwake.
Anaolewa, anawajibika yote kipesa aolewe nyumbani kwake.
Na mke binti huyu akienda huko kwa mume hana uwajibu wa kutoa matumizi, na mfukoni anayo mahari yake.
Kwa mume kutoa matumizi mahari yake, si hivyo kule yule
Lakini si hivyo, akiachika kule yule binti anaporudi anarudi kwa kaka yake, kwa sababu ndio baba yake, na hapo kaka ataendelea kutoa matumizi vile vile kama kawaida, wala haambiwi e bwana, si tulirithi wote, toa leo.
kaka yake, baba yake, na hapo kama kawaida, toa leo.
Kwa maana hiyo Uislamu umetizama huyu mtoto mwanamume tunampa majukumu ya huyu dada yake, lazima tumpe na msingi mkubwa ili aweze kumlea dada yake.
Maana umetizama mwanamume dada yake, lazima tumpe na dada yake.
Sisi Waislamu wa sasa na wanawake wa Kiislamu wa sasa wanaona wanadhulumiwa, ni sababu ya kutokujua sisi wanaume wajibu wetu, lakini pia sababu ya wanawake wa kujua inakuwaje wao wapate moja mwanamume mbili, kwa kutokujua tu.
Sisi wa sasa dhulumiwa wajibu wetu, kujua kujua tu, lakini dada
Lakini dada kwa kaka yake ni mtoto vile vile, kama mtu anaye binti na anaye dada yake, wote ni watoto wake.
mtoto vile vile, ni watoto wake.
Sasa leo tunamtizama binti anarithi kiasi gani na binti ibni, na mtoto mwanamke wa mtoto mwanamume wa marehemu.
Leo tazama binti gani ni mtoto wa marehemu tutakao
Hawa ndio tutakao wazungumza hivi leo kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
leo kwa taufiki ya Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala.
Kwanza, la yahjubuha ahadun hajba hirmani, hakuna anayeweza kumzuia binti wa marehemu, kumzuia asirithi kabisa, mtu huyo hayupo duniani.
Ahadun hirmani, anayeweza wa marehemu kabisa hayupo duniani.
Kama marehemu ni Muislamu na binti yake ni Muislamu na hajahusika katika kifo cha huyu marehemu,
Muislamu Muislamu huyu marehemu,
hakuna mtu yeyote anaweza kumzuia binti wa marehemu kutokurithi.
wa marehemu kutokurithi.
Kwa hivyo yale makabila ambayo huwaambia mabinti zao kwamba nyinyi mkarithi huko kwa kina mume, hapa chenu hakipo, kabila hizo ziache hizo tabia kama ni Waislamu.
Kwa hivyo ambayo na mume hapa tabia
Lakini kama si Waislamu watajua waona dini yao, sitozungumza Uislamu.
Waislamu, Uislamu,
Kabila hiyo kama ni Waislamu wanazo mila za kusema binti harithi kwao, akarithi huko kwa kina mume.
Waislamu kwao mume,
Tabia hizi na mila hizi wazifute.
wazifute.
Tuambie ukweli kwamba binti anarithi kwa baba yake na mama yake.
Yake na mama yake
Hiyo habari ya kumwambia binti asirithi,
asirithi,
anaweza akafanya ya kufanya huko kwa mume, aibe, afanyaje, ilhali anajua mimi kwetu sina kitu.
sina kitu.
Tunaelewana?
Tunaelewana?
Sasa anasema la yahjubuha ahadun hajba hirmanin, binti hazuiliwi na yoyote kuzuiliwa mirathi,
Sasa Rumani, binti mirathi
madhali masharti na pingamizi na nguzo zimepatikana kwa binti huyo.
kana kwa binti huyo
Wanasibuha, na fungu la binti, kama yaati, ni kama ifuatavyo.
binti fuatavyo.
Kwanza, anisfu ni moja juu ya mbili.
Kwanza, nisfu ya mbili la binti wahidati
Hili ndio fungu la binti lilwahidati almunfarida, binti anapokuwa yuko peke yake.
peke yake.
Kwa hivyo fungu la kwanza la binti wa marehemu ni nusu pale anapokuwa yuko peke yake.
Marehemu nusu peke yake
Mtu kafariki, mtoto wake aliyemwacha yu hai ni binti yake,
fariki, hai yake,
nusu ya mali ya marehemu binti huyu anatakiwa apewe.
apewe.
Tunaelewana?
Elewana?
Madhali marehemu kamwacha binti huyu ni mmoja tu ndio mwanawe, tena mwanawe wa halali, mwanawe wa ndani ya ndoa, si mtoto.
Huyu mwanawe, ndani ya ndoa, si mtoto.
Tushazungumza masharti, kama mtoto wa zinaa si, kwa baba yake hana mirathi, isipokuwa mtoto wa zinaa kwa mama yake anarithi, kwa sababu hakuna mwanamke anayembebea mimba mwenzake, kila mwanamke anabeba mimba yake mwenyewe.
Zinaa hana mirathi, yake anarithi, mimba mimba mwenyewe.
Kwa hiyo binti wa marehemu atarithi nusu ya mali ya marehemu.
Ya marehemu
Ammumathilin, anasema lilwahidati almunfarida ammumathil, awe yuko peke yake, hana ndugu yake anayelingana na yeye kidaraja, min dhakarin au untha, ndugu huyo awe mwanamume au mwanamke.
anasema mumathil, peke yake hana daraja au mwanamke
Huyu marehemu kamwacha binti yake, wala hakuacha mwana mwingine, ni mwanani huyo huyo.
mwingine
Na mmoja hapa msikitini aliwahi kuniuliza, mimi bwana, umri huu nilikofika sitaraji kuwa kama nitapata mwana mwingine, naye binti tu.
kuniuliza, mwana mwingine kitu
Je, nikifariki maalim, binti yangu atapewa, anastahiki mirathi?
maalim
Naam, anastahiki mirathi,
na stahiki mirathi.
tena nusu ya mali yako. Tunaelewana Sheikh Thabit eh?
Thabit eh?
Haya. Pili, fungu la binti huyu athuluthani, atachukua mbili juu ya tatu, zinaitwa theluthi mbili.
Thuluthani ya tatu
Fa akthara lithintaini, wakiwa mabinti hao ni wawili, kuanzia wawili, fa akthara, na zaidi ya wawili.
lili taini zaidi ya wawili,
Marehemu kawaacha watoto wake ni watoto wanawake wawili au zaidi ya wawili, kuanzia wawili, watatu, wanne, lakini wote ni wanawake.
wanawake.
Hapa mabinti hawa watapewa mbili juu ya tatu, ma adami dhakari mumathili, lakini asiwepo kaka yao anayefanana na wao kidaraja, asiwepo kaka wa hawa mabinti, asiwepo mtoto mwanamume wa marehemu.
Hapa ya tatu thili daraja wa marehemu.
Ndio hapo mabinti hawa watapata mbili juu ya tatu.
Mbili,
Tunaelewana?
tunaelewana?
Mtu kafariki, inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna, kaacha mabinti zake wangapi?
Fariki, rajiuna, wangapi?
Wawili au watatu, hana mtoto mwanamume.
Au watatu mwanamume,
Basi mabinti hawa wanachukua mbili juu ya tatu.
kuwa
Haya,
haya.
tatu, anachostahiki kurithi binti asabatun bilghairi, ni uasaba.
Binti saba
Anapokuwa binti anaye kaka, kama kuna kaka yake binti wahidatan au akthara, binti huyo awe ni mmoja au zaidi ya mmoja.
binti akthara, huyo awe ya mmoja,
Fatataasabu biwahidin, atarithi kwa uasaba, kwa uwepo mmoja au akthara au zaidi ya mmoja, min alabnai, katika watoto wanamume wa marehemu.
wahidin, saba, uwepo wa marehemu.
Kama marehemu anao watoto wanamume na watoto wanawake, huwa watoto wanamume awe mmoja na anao mabinti, binti atakuwa asaba hapa, hatorithi kwa mafungu, anasubiri kwamba wale waliotajwa mafungu yao wapewe, alafu binti anaambiwa we, hakuna kuchukua kwa fungu, njoo.
Hao watoto mmoja nao mabinti, hatorithi anasubiri kwamba anaambiwa
Kaka anamwambia we, njoo hapa.
kaka, njoo Na kaka
Wanakaa na kaka, kilichobakia tugawane, mimi mwanamume mbili na wewe mwanamke moja.
gawane mume mbili mwanamke moja.
Hii ni nafasi ya tatu namna anavyorithi binti.
Namna anavyorithi nafasi hii pale
Lakini nafasi hii ni pale binti anapokuwa na kaka yake, kaka ambaye pia huyu ni baba yake.
baba yake.
Kwa hivyo mtu kafariki kamwacha binti yake mmoja au wawili, lakini kaacha na mtoto wake mwanamume.
Kwa hivyo binti yake au wawili wake mwanamume
Hapo hakuna kurithi binti kwa fungu, anarithi kwa uwasaba.
wasaba
Uwasaba wa hapa unaitwa asabatun bil ghairi, na hapo binti atapata moja na mtoto mwanamume atapata mbili, kwa sababu mtoto mwanamume atakuwa na jukumu la kumlea dada yake.
ghairi moja apata yake.
Haya tunayaeleza yana uthibitisho au tunasema tu ili mradi tunasema?
Yana sema
Wa dalilu mirathiha, dalili ya kumthibitishia mwanamke au binti arithi kama tulivyoeleza, qauluhu ta'ala, ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala.
mirathiha arithi kueleza wa ta'ala.
Sasa asiposikilizwa Mungu, wewe Muislamu unataka umsikilize nani hasa?
Nani hasa
Tusipomsikiliza Mwenyezi Mungu anapotoa maelezo kama haya kwamba binti arithi hivi hivi, ni kweli sisi Waislamu turidhie kwenda kurithishwa na mahakama tuache kumsikiliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Jamaa, tunaelewana hatuelewani?
Tuelewane.
Kwa hivyo kule kusema tuende mahakamani ni kusema Mwenyezi Mungu kakosea.
Kosea
Mahakama ndiyo
ina
ina sheria ya sawa sawa kwetu sisi Waislamu, na Mwenyezi Mungu hana sheria ya sawa sawa.
sisi Waislamu
Ni kukiri kusema hivi, na hili ni kosa kwa Waislamu.
sasa kusema hivi Waislamu
Mwenyezi Mungu anapotoa hukumu na mtume, hatuna khiari isipokuwa tunalazimika tutii.
tutii
Wama kana limuminin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim.
min amri
Waislamu tusiwe na khiari katika suala la mirathi.
mirathi ya Allah
Mirathi ni amri ya Allah, tunalazimika tutii. Usipotii ukakataa, ushaingia katika unasara na Uyahudi na upagani, umeingia katika uwanja huo.
kataa Nasara Uyahudi pagani uwanja huu Islamu silimu tena.
Ukitaka Uislamu usilimu tena. Kwa hiyo Qur'ani imetuambia yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhi al-unthayain. Allah anawaamuru Waislamu katika kurithi, mwanamume apate mbili na mwanamke apate moja.
Kurithi mbili
Mithlu hadhi al-unthayain, mwanamume atapata fungu lake sawa sawa na mabinti wawili.
atapata sawa sawa wawili,
Kile wanachorithi mabinti wawili kwa mwanamume ndo mmoja.
mwanamume ndo mmoja.
Tunaelewana?
Tunaelewana?
Haya, fa in kunna nisaan fawqa ithnatayn, kama mabinti watakuwa ni zaidi, ni kuanzia wawili na zaidi ya wawili, falahunna thulutha ma tarak, hao watastahiki theluthi ya mali iliyoachwa na marehemu.
Ni zaidi kuanzia wawili ma tarak na marehemu wahidatan moja
Wa in kanat wahidatan, kama binti ni mmoja, falaha nisfu, atastahiki kurithi nusu.
nusu.
Sura hii inaitwa Surati Nisai.
Nisai.
Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza wa in kanat wahidatan falaha nisfu, kama binti wa marehemu ni mmoja atastahiki kurithi nusu ya mali ya marehemu.
Kwa hivyo falaha nisfu, ya marehemu.
Kwa hivyo hali ya kwanza Mwenyezi Mungu amesema binti anastahiki kurithi nusu.
Kwa hivyo kurithi nusu.
Alafu hali ya pili, fa in kunna nisaan fawqa ithnatayn falahunna thulutha ma tarak.
Ma tarak, mabinti
Hali ya pili kwamba mabinti wakianzia wawili na zaidi ya wawili watastahiki kurithi 2 juu ya 3 katika mali iliyoachwa na marehemu.
wawili watastahiki kurithi.
Aya imeeleza hivyo.
Eleza hivyo.
Lakini hali ya tatu Mwenyezi Mungu ameeleza yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhi al-unthayain, kwamba Allah ametuamuru sisi Waislamu katika suala la kurithi, mtoto mwanamume apate mbili na mtoto mwanamke apate moja.
Tatu, kwamba swala la kurithi mwanamke apate.
Kwa hiyo sura zote tatu tulizoeleza, aliyoeleza maelezo hayo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe, wala si uwanja wa Mtume, kaeleza Mwenyezi Mungu mwenyewe.
Eleza hayo ni Mwenyezi yeye mwenyewe, Mungu mwenyewe.
Na tunao Waislamu humu ndani, tukiwaambia gawaneni mirathi nyinyi, ambia subiri, alafu wanakaa wanayodhiki.
Humu ndani
Hii nyumba mloachiwa mkiuza milioni 500, 400, mkigawana na nyinyi mko watatu wanne, kila mmoja anaweza kupata milioni 100 na kitu.
400
Nenda kanunue kibanda cha milioni 20, kirekebishe na hivi, senti iliyobakia weka akaunti, iliyosalia hebu fungua hata biashara ya milioni 5, milioni 10, kuliko kupita wewe mtaani kusema naomba nisaidie, wakati mzazi wako kakuachia kitu.
kanunue akaunti 5 milioni kwa kuachia kitu.
Wewe ni mtu wa kuomba wakati mzazi wako kukuachia kitu cha kukuzuia kuomba. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia mmoja ya sahaba, kuwaachia warithini wako kitu ili wajizuie na kuomba watu ni bora kuliko kuwaacha hawana kitu. Leo mzee wenu kakiacha kibanda hiki, mnasema hatusiuze, alafu mnakaa mnaomba mitaani. Hii hairuhusiwi kisheria. Mnajiona hali ni ngumu kwa sababu hamna kitu, wakati mtaji mnao. Eti kisa kwa sababu tu tuendelee kukaa hapa Sokota. Ya akhi, kwa lazima ukae Dar es Salaam? Si lazima ya akhi kukaa Dar es Salaam kama maisha hayaendi sawa. Yalla, ardhi ya Mungu iko kubwa na nchi yetu kubwa kabisa, wewe unaruhusiwa kukaa popote bwana. Sasa Muislamu wameachiwa mali hizo na wazee wao, hawagawani mirathi, alafu anapita mtaani kuomba, naomba nisaidie, na kweli ana hali ngumu, lakini kama watauza ile mali, kila mmoja wakagawana haki zao, kila mmoja akapewa yake.
Ile mali akapewa yake,
Huyu anaweza kuanzisha mradi wa biashara na nyumba akapata na maisha yake yakakunjuka na hana dhiki.
na hana dhiki,
Sasa mtu huyu ni wa kuomba, sheria haikubali huyu mtu kuomba wala kusaidiwa.
wala kusaidia.
Jamaa, tunaelewana? Najua maneno haya yataumiza, lakini ndio sheria. Haya, wajumhuru alfuqaha, wanasheria wanaeleza ala anna albintaini ta'khudhani athuluthain, mabinti wawili wa marehemu watachukua thuluthi mbili, kama fawqa alithnataini, kama wanavyokuwa zaidi ya wawili.
Thuluthi mbili ya wawili
Lianna almurada fil aya, kwa sababu madhumuni ya kwenye aya fa in kunna nisaan ithnataini fama fawqa, kama mabinti kuanzia wawili na zaidi, hapo watapewa thuluthi mbili.
kwenye aya saan fauqa, wawili watapewa thuluthi mbili.
Hivi ndivyo jamhuri walivyoelewa.
Elewa
Waruya anna nabiy sallallahu alaihi wasallam, pia imepokelewa kwamba Mtume ata bintai Saad ibn Rabi'i thuluthain, alimpa binti wa Saadi ibn Rabi, mabinti wawili wale aliwapa theluthi mbili, wa qiyasan ala al-ukhtain.
Mtume thuluthi aliwapa
Lakini pia jamhuri wamekwenda na kusema tuchukulie hata kigezo kwa madada wawili waliotajwa kwenye Qur'an fi qawlihi ta'ala fa in kanata thnataini falahumma thulutha ma, kama hao madada wa marehemu ni wawili basi watapewa thuluthi mbili ya mali iliyoachwa.
na kusema kanata watapewa thuluthi
Waqad khalafahum Ibnu Abbas.
khalafahum Ibnu Abbas.
Ibn Abbas ni katika mmoja wa wanazuoni wakubwa wa kisahaba, alikwenda kinyume na kauli ya jamhuri, akasemaje?
Abbas kisahaba
Fajala nasiba albintaini nisfa, akafanya fungu la mabinti mawili ni nusu.
nisfa, akafanya
Nusu ni ndogo kuliko theluthi mbili.
thuluthi mbili
Mfano kwenye mia,
mia
theluthi mbili ni 66, sawa, ndio theluthi mbili.
66, sawa, theluthi mbili,
Lakini kwenye mia nusu ni 50, 50 na 66 kubwa iko
ni 50, kubwa iko
66. Umeona? Sasa Ibn Abbas anasema mabinti wawili wapewe 50, wasipewe 66.
wapewe 6
Kal binti alwahidi, kama alivyo alwahida, kama binti mmoja.
kama binti mmoja
Wajala thuluthaini mimma fawqa alithnataini, na akasema kwamba theluthi mbili ziwe mabinti kuanzia watatu, yani zaidi ya wawili na kuendelea.
na akasema kwamba
Hivi amesema Abdullah ibn Abbas.
kuendelea. Amesema Abdullah ibn Abbas
Qala baadhi alfaradiyin, baadhi ya wataalamu wa mirathi wanasema wama nuqila an Ibn Abbas, na maelezo yaliyopokelewa kutoka kwa Abdullah ibn Abbas munkarun, hadithi hiyo ni hadithi munkar, lam yasiha anhu, haikusihi kupokelewa kutoka kwake.
wanasema Abdullah ibn Abbas munkar anhu
Waqala baadhum, na baadhi yao wakaeleza laqad nuqila ruju'ahu, imenakiliwa kwamba alighairi baadaye Abdullah ibn Abbas na kukataa kauli hiyo aliyoisema, fasara istihqaqa lithintaini thuluthaini ijma'an, akaja akarudi kwenye kauli ya kusema mabinti wawili wapewe theluthi mbili, akaungana na jamhuri na ile kauli ya mwanzo ikawa ameikataa, na hapo sasa ikawa hiyo ni ijma'i.
qala ba'dhum ju'ahu aliyoisema intaini ijma wapewe na jamhuri akawa amekataa. Sasa ijmai kidogo kwenye ubao, fariki
Tuone picha kidogo, ingawa leo sichori kwenye ubao. Mtu kafariki, kaacha binti yake mmoja, kaacha na mama yake, mama yake marehemu, tunasema mama sio mama huyu binti.
binti yake mmoja, mama yake mama huyu binti
Oho. Zauja, kaacha na mke wa marehemu.
wa marehemu
Ammun shaqiq, kaacha na ammi wa marehemu, baba mmoja mama mmoja na baba yake marehemu.
babake marehemu
Sikiliza hapa, marehemu baba yake alishakufa min qablu, sawa, alikufa kabla. Sasa kafa yeye, sasa huyu bwana kafa, kamwacha binti yake, kaacha mke wake, kaacha na mama yake. Baba yake marehemu alikufa siku nyingi, lakini kuna mdogo wake baba yake marehemu au kaka yake mkubwa anaitwa ammi wa marehemu, ndio aliyopo. Mtu anaweza kuona kwamba yule ami kama mtu wa kando vile hastahiki kurithi. Qur'ani inamwambia huyu anastahiki kurithi. Sasa tunagawa mirathi. Qur'ani imesema kwa kuwa binti yuko peke yake katika waliozaliwa na huyu marehemu, binti anapata nusu ya mali, mama atapata sudusi kwa sababu marehemu anaye mtoto, mke atapata 1/4 kwa sababu marehemu anaye mtoto. Ammu shaqiq huyu ni asaba bin nafsi, kitakachobakia ndo haki yake, kikiisha basi hapati. Hivyo tuna 1 juu ya 2, tuna 1 juu ya 6, tuna 1 juu ya 8. 2, 6, 8. 2 tunaiweka kando isitusumbue. Tunatafuta KDS. Tunarahisisha. 2 inarahisisha kwenye 6, 2 inarahisisha kwenye 8. Tukirahisisha kwenye 6 itakuwa 3, tukirahisisha kwenye 8 itakuwa 4. Sawa? Tuna 3 na 4. Sasa hii 3 zidisha kwenye 8 na hii 4 zidisha kwenye 6. Jibu unalolipata hiyo ndio KDS itakayokugaia mali zote. Au mpaka tujore ubaoni tuanze kufanya fanya. Ndio hivi ishakwisha. Tutapata jibu lake ni 24. 8 mara 3 20 na ngapi? 24 ndio kigaio kidogo cha shirika. Hizo pesa zilizoachwa, hiyo mali iliyoachwa, sijui majumba, sijui nini. Nyumba hii milioni ngapi? Milioni 100. Nyumba ile thamani ndio sasa inaletwa hapa, inagawanywa kwa hesabu hii. Hii 24 ndio inawagaia wahusika. Hivyo basi nusu ya 24 ngapi? 12 anapewa binti wa marehemu. 1 ya 6 ya 24 ni ngapi? Ni 4. Anapewa mama wa marehemu. 1 ya 8 ya 24 ni ngapi? Ni 3. Anapewa mke wa marehemu. Ukijumlisha 12 na 4 inakuwa ngapi? 16. Jumlisha na 3 19. 24 toa 19, bado 5. Hii ndio haki ya ammi wa marehemu. Imekwisha, masala imekwisha. Ukienda kinyume na hivi unaenda motoni. Unaona tunatania, sasa tutania hapa. Hivi tunafanya hapa, ukienda kinyume na hivi unautafuta moto wa jahannam mwenyewe kwa mikono yako. Aha. Sasa muda wenyewe watu wanaenda kutafuta riziki. Basi kesho inshallah basi tuendelee na hii mirathi binti ibni. Na tutatoa fursa. Binti tumezungumza leo binti wa marehemu, lakini kuna wakati anayekuwepo ni mjukuu wa marehemu wa mtoto mwanamume. Sikiliza, mjukuu wa marehemu wa mtoto mwanamume wa marehemu. Huyu marehemu hana mwana kabisa, isipokuwa alikuwa na mtoto wake mwanamume, na mtoto huyo mwanamume alioa, na mtoto huyo mwanamume akapata mtoto mwanamke. Huyu mtoto mwanamke ni mjukuu wa huyu mzee. Huyu mtoto mwanamume kafa, huyu binti kafiwa na babake, wakazika, wakamaliza kila kitu, sawa. Sasa huyu babu yake huyu binti anafariki, anamwacha katika kizazi chake ni huyu mjukuu wake wa mtoto mwanamume. Yeye anarithi vipi? Kesho insha Allah. Tumeelewana? Binti yani mjukuu wa mtoto mwanamume anarithi vipi? Sio binti wa mtoto mwanamke. Binti wa mtoto mwanamke ni wa watu. Wallahu a'la wa alam. Kama kuna swali uliza.